Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na asubuhi njema ambayo Bwana ametuwezesha kuiona. Tunashukuru Mungu kwa maana hatujaona silaha iliyo zaidi ya Mungu. Asubuhi hii niko na ujasiri wa kuhubiri Injili pasipo kunung'unika ya kwamba mchana wangu itakuwaje, kwa sababu Mungu ambaye amenipatia uzima na angali ataniandalia yale mengine. Leo hii tunaenda kujifunza katika kitabu cha Hosea 6, tutaanzia hapo mwa. But you must include Jesus first. Lazima ushirikishe Mungu kwa jambo lolote ambalo unalipanga kulifanya na ambalo unatarajia kulifanya, na ndio Mungu alifanye likuwe na nguvu. Unapoanza biashara pasipo kuhusisha huyu Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye ndiye muweza wa vyote, oh, ni kama unataka kujenga nyumba pasipo na msingi. Ni kama unajenga nyumba pasipo na msingi. Listen, unapoanza kitu chochote rafiki yangu, ni kama unaanza nyumba isiyokuwa na msingi. Itasimama wapi basi? Na ndio maana maandiko katika kitabu cha Kwanza 1 ukisoma mpaka ufike tarehe mstari wa 25 inatuonyesha msingi ambaye Mungu ameuweka katika ulimwengu hii before akuweke wewe mwanadamu kama mrithi. Alitangulia kuvitengeneza vyote. Maji unayoyakunywa hata unanyimana watu, hiyo maji uliipata kama Mungu tayari ameshakuandalia. Hizo vitu zote ambazo unavitazama kwa macho na zile unazitarajia ni Mungu ndiye aliziandaa kwanza. Msingi. Lazima uanze msingi wako kuwe imara. Na msingi wa biashara yako ni Mungu. Msingi wa kazi yako ni Mungu. Msingi wa ujana wako ni Mungu. Na msingi wa chochote ambacho unatarajia kukifanya, wacha Mungu atangulie sana, mpendo wa Mungu. Hizo ndio habari nakuletea tarehe 20 hii ya mwezi wa kwanza katika 2026. Amen. Msingi. Msingi ni kitu kikubwa sana. Asante. Msingi ni kitu kikubwa sana. Msingi katika ujana ni kitu kubwa. Sisi tuko nyuma kiasi. Watu wangu, ndugu zangu, dada zangu, mji niliozaliwa ndani wa Yerusalemu, tuko nyuma kiasi. Na kiasi ambacho tuko nyuma ni kwa sababu wasasi na uzao wetu haikuweka misingi. Katika elimu, wazazi wetu na mababu zetu hawakuwa wameweka msingi mahali pale. Walikuwa wameweka misingi katika mashamba na mifugo, katika chakula. Katika mambo ya uongozi, viongozi tuliyekuwa nao hata leo wenye tuko nao hawajaweka misingi ya vision. Wako tuna misingi yao iko temporary. Wacha nikuje nikupee 10,000 ukule iishe. Lakini msingi, wewe ni kiongozi, umechaguliwa katika county. Kwa mfano umechaguliwa kaunti ya Busia, angalia kitu ambacho kitadumu, angalia kitu kile mjukuu wako atapata, jue hii ni babu yangu alifanya. Nilisikia jina lilikuwa hapo katika hii gavana, lakini huyo ndiye alifanya. Atafanyaje? Example, my county Busia. Busia is a big county. Iko na resources ya kutosha. Imebarikiwa, iko na bahari lake pale, iko na kama kuna county ambayo haifai kusama, inafaa ijitegemee na hata supply county zingine vitu, resources ni Busia. County yenye iko kwa border, kwa mpaka. Unajua kila chochote kinachoingia hapo kina faida zake kwa kaunti ya Busia. Busia ndio inatangulia kuchukua taki zake. Lakini kwa sababu ya misingi ya viongozi hawafahamu hiyo. Na ndio maana nawaambia, maandiko yanatuambia kwamba lazima kila chochote tunachokipanga tukue na msingi utakayosimamisha maisha yake kuwe sawa. Unapokuwa kazini asubuhi hii, kuwa na mpangilio. Wachilie hizo vitu zote kwanza, anza kutafuta msingi. Msingi wa biashara yako ni Mungu, msingi wa nyumba yako ni Mungu, msingi wa malezi ya watoto wako ni msingi ambao unaitwa Yesu Kristo aliyekuja kukuokoa. Mimi ni mtumwa tu nikuletea habari. Ni usinichukie kwa sababu nimekuletea. Labda umefichwa na watu wengi. Mstari wa 4 inasema, E Efraimu, nikutendee nini? Efraimu, Efraimu, nataka Mungu akutendee nini? E Efraimu, E Yuda, nikutendee nini?
Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu na kama umande wenye unakauka. Sasa hakuna umande, umeshakauka, lakini asubuhi ulipaamuka hati ilikuogopesha kutoka nje miguu tupu. Kwa sababu gani? Umande iko pale. So inamaanisha imani yetu ni haba. Imani yetu sisi wa Kristo ni haba. Hatuna muda ya kuweka msingi bora, bora tu tunaonekana tuko katika kanisani, lakini mioyo zetu ni mchafu, ni meusi kama mioyo zetu hazina ile mwangaza wa msingi wa Bwana Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili yangu na wewe na aweze kutuponya. Mioyo zetu hazina, mioyo zetu hazina, dada yangu, mioyo zetu hazina, wapendwa. Mioyo hizo zimepotoka hata kwa wahubiri, hata kwa wachungaji, hata kwa washirika, zimepotoka. Na msingi ni nani? Msingi ni mimi ninayesimamisha hii madhabahu na kusema madhabahu haya ni msingi wa Yesu Kristo na Mungu waliyeniita ili nikaitika. Msingi wa Stefano alipopigwa mawe alisema Mungu wasamehe. Mimi naombea Mungu mchana mwema, asubuhi njema, muonapofika katika manyumbani mwenu jioni mkitoka kazini, I salute you ambao mnanifuatilia, ambao mko pamoja na mimi, na mimi sina budi ya kupigana vita za kiroho. Niko hapa kwa sababu niliitikia mwito wa kuokomboa mji wangu kutoka utumwa na kuwaweka katika mali ya mwangaza. Tumeishi kutekwa nyara, tumeishi kuishi kama watu wasiyefahamu Mungu, lakini kumbe tulikuwa tumewekwa kwa misingi temporary, na mnapokuwa katika misingi ya temporary lazima mtakuwa na shida mingi. Na Mungu awabariki sana wapendwa. Kwa majina ni Steve Mtumishi. Ukipenda kwa hiari yako, tafadhali ingia pale YouTube, tafuta huyu mtumishi wa Mungu, kuna mambo mema ambaye Mungu anataka fanya. Pata kale kakengele, finya tu hiyo kengele, imaanishe umekubaliana ya kwamba unapendezwa na kazi ambayo anafanya. Fika pale chini, share, like, hivyo tu na comment, hivyo tu, mtu wa Mungu. Hata iwezi maliza bandoli ya shilingi 1 hiyo peke yake uninyime, na wakati nitaanza kuhubiri to ubarikiwe, si utatoa tu. Inakuja kuchallenge tu na maisha yenye unapitia kwa yenye anajua hata mimi napitia na nakuchallenge unatoa, lakini sasa nakwambia mimi najituma in resources kwa moyo wangu kwa kila kitu kuhakikisha kwamba neno hili limekufikia likutie tumaini ya kuanza msingi mpya katika maishani mwako. Mungu awabariki sana. Kwa majina anaitwa Steve Mtumishi tena YouTube, TikTok niko na akaunti tatu in fact zote. Kuna TikTok ambayo inaitwa @steve.mtumishi. Hiyo ukipata iko na vitu mingi ambayo tulianza nayo 31st 2025 saa 6. Ya hiyo ndio tulianza safari hii ya huduma na hapo ndio utapata vitu mingi. So akaunti zangu za TikTok zote ziko on, Facebook akaunti moja iko on na YouTube iko on na Instagram iko on. Mungu awabariki na hata X tunataka tufungue kwa sababu mwaka hii tumesema hatutakaa katika misingi temporary, lazima tusame deep and deep. God bless everyone and good day.